Wako wananchi wengi kwenye taifa hili wana migogoro ya ardhi, na mimi tokea niteuliwe nimetumia muda mwingi kukaa juani na wananchi kutatua kero zao kuliko kukaa kwenye ofisi ya waziri kufanya kazi nyingine za serikali. Nafanya hivi kwa sababu chama hiki ambacho wewe ni mlezi wetu ni chama cha kusikiliza kero za watu. Ni chama ambacho sisi tuliokulia kwenye chama hiki tumefundishwa kulia na watu wetu, tumefundishwa kusherehekea na watu wetu. Kuna kazi kubwa imefanywa na serikali, lakini naomba nikuambie tuna kazi kubwa ya kuhakikisha viongozi wanaoaminiwa na chama hiki kwenye nafasi za wenyekiti wa vijiji, wenyekiti wa mitaa na wenyekiti wa vitongoji wanaenda kuwasaidia wananchi wetu. Nimezunguka nchi hii mikoa yote. Leo juzi nimetoka mkoa wa Pwani. Wako wenye viti wengi wa vijiji waadilifu, wako wenye viti wengi wa mitaa waadilifu, wako wenye viti wengi wa vitongoji waadilifu, lakini wako viongozi wachache wasio waadilifu wamewaingiza wananchi wetu kwenye vilio kwenye sekta ya ardhi. Naomba mfikishie salamu katibu mkuu. Pamoja na sehemu zote nilizozunguka, nimekaa Pwani wiki nzima iliyopita. Mkuu wa mkoa wa Pwani anafanya kazi nzuri. DC Nixon wa Kibaha anafanya kazi nzuri. DC Halima Okash wa Bagamoyo anafanya kazi nzuri. Lakini kazi kubwa anayoifanya nyingine inatokana na wenyeviti wa vijiji na vitongoji na mitaa kuwaingiza wananchi kwenye utapeli wa ardhi, na wananchi hawa wanakililia Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwana CCM na ahadi ya mwana CCM nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Juzi walikuja makatibu wenezi pale Dodoma, niliwaambia tutende haki, tuseme kweli daima. Kama kwenye kata zetu, kama kwenye mitaa yetu yuko mwenyekiti wa mtaa ambaye ametuingiza kwenye matatizo ya ardhi, tuseme mapema ama wananchi watatuadhibu. Ndugu mgeni rasmi, naomba mfikishie salamu katibu mkuu kwamba atengeneze utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tutaowasimamisha kwenye nafasi za wenyeviti wa vijiji, mitaa na vitongoji ni watu wasafi ambao wamesimamia maslahi mapana ya wananchi wetu, na hakuna mwananchi anaweza akanyoosha mkono akamnyooshea kidole akasema huyu ameniingiza kwenye mgogoro. Ndugu mgeni rasmi, mimi ni Mkristo. Naomba nikupe somo la Biblia toka kitabu cha Mathayo mlango wa 21 mstari wa 12 na 13. Yesu alipoingia Yerusalemu, aliingia ndani la hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadilisha fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njia, akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Nikuombe umfikishie salamu katibu mkuu aingie kwenye ofisi za vijiji, vitongoji na mitaa zilizogeuzwa mapango ya wanyang'anyi wa ardhi, aende akapindua hizo meza, aende akarudishe tumaini kwa wana CCM, aende akarudishe tumaini kwa wananchi wa Tanzania. Tupate viongozi wasafi wataoenda kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kutekeleza ilani ya uchaguzi na kulinda maslahi ya taifa hili.